Fuka. Na wakati ulimwengu, mtazamaji, ukisherehekea siku ya kupambana na tumbaku duniani, wakazi wa kaunti ya Migori tayari wamekumbatia ukulima wa papai kama njia mojawapo mbadala. Hivyo baadhi ya wakulima waliotegemea tumbaku kama kitega uchumi sasa wanatazamia kuvuna matunda ya papai ili kuweza kulisha na kuimarisha jamaa zao. Mwakilishi wa kike wa Migori Daktari Pamela Odhiambo aliongoza uadhimisho kwa jamaa kuhusu madhara ya tumbaku, naye alisambaza miche 120 ama 1,120 ya papai kwa wakulima wa God Jope katika eneo bunge la Suna Magharibi.
To humans. And not only to the humans, even the soil where tobacco is grown, thereafter it is not able to yield any other crops.
Nilikuwa navuta sigara lakini nimeacha kabisa, tena kulima pia. Lakini kwa sasa hivi nimeona ya kwamba mmetuletea kitu kizuri ambacho inaitwa pau pau. Sawa. Sasa inaweza ikanipea kitu kizuri ambacho kulingana na ile tumbako, lakini tumbako ni kibaya.
Kama wale watu wako na ugonjwa wa alsa hawawezi tumia na hiyo tumbako, lakini paipai ataweza kusaidia sisi kwa chakula. Ataweza kukula, lakini tumbaku huwezi kula.
Today we are here to celebrate the birth of this variety of pawpaw that we are calling Red Royal, and we hope this pawpaw will be able to change and impact very positively for a long time.
Mjomba wangu alikuwa amenielezea kwamba mbegu za paipai ni dawa ya minyoo. Kwa hivyo unaweza kufanya utafiti na ushughulikie hizo mbegu.